Okay, basi tena asante Tanzania na wakaribisha ikiwa ni pale pale tena katika episode ya 11 hii hapa. Katika picha tamu tena hii inaitwa My Standard. Lakini kumbuka basi ni kutoka Drama Tanzania, mambo yanakuwa moto kabisa, nami nikulete namna hii hapa. Niite DJ Nia Khan Asta Ravista pasina kuisha madini. Manake endelea kusubscribe channel bomba hii hapa ni Drama Tanzania, mambo yanakuwa moto tena katika 11 episode hii hapa. Twende sasa, ni pale pale tupoishia, mambo yanakuwa babu kubwa kweli kweli. Okay. Basi ni pale pale tupokuwa tumeishia, mambo yanakuwa safi. Binti anamwambia uko sahihi hakika aise. Basi jamaa alibaki pale wakati wa binti anakimbia. Mambo yashakuwa magumu. Hello. Mbele pale dada alifika analia kweli kweli. Lakini mtaalamu wetu tayari amekwisha kumwona dada huyu akiwa anapitia changamoto kubwa zaidi. Sasa atafanya nini? Jamaa ilibidi ajivute mpaka alikokuweko dada pale.
哎，怎么了？
Vipi?
不理了？
Una tatizo gani bana?
不要不要不要！
Acha kulia bana. Kuna mtoto alikuwa analia hapa, namwambia acha kulia bana. Dada upande wa pili hapa analia mno naye. Hakika ni masikitiko mazito kweli kweli.
小心点啊！快点快点，后面跟上。
Anamwambia haraka bana, endelea kufuatilia zaidi. Oh, unafanya nini?
在干什么？不可以这样子！
是你爸爸欠我们钱，我们只能办。
Tunamdai baba yako.
走走走，办办办。
Mchukua kila kitu, chukueni nyumba na kuambia mzee alikuwa anadaiwa na kausha damu, ni mwendo wa kumkausha mzee baba.
先
代表被查封了。
Sikiliza wewe. Nyumba hii imeshatiwa muhuri mpaka sasa, manake sio sehemu yenu. Yaani sio sehemu yenu kabisa. Manake ni kwamba mambo ni ngumu. Sasa katika ule mgawa wajomba kana kwamba wamelala.
你这样子
Sasa boss, unataka kusema unamwacha kweli kijana wako anaondoka namna hii?
去偷他的机票。
Njoo tumwibie tiketi yake ya ndege, hakuna kwenda kokote pale, yani tutadili naye hapa hapa. Tena kwa njia yoyote ile tunadili naye. Mtokeni bana.
这的主意你们也想得出来是不是？
Unaweza ukafikiria upuuzi tu namna hiyo.
臭不要脸！
Sasa tunakuja huku upande wa pili majira ya night. Mtaalamu yuko pale anachora chora, anajisikia vibaya mno. Lakini sasa atafanya nini? Madam, vipi bana? Msubiri kidogo. Jamaa amekuja katika sehemu moja hivi.
明天要出差赶不回，所以特意打个电话给你，跟你祝贺一下。
Nitakupongeza sana. Ongera hatimaye, maana umefunga ndoa, hilo ni jambo jema kweli kweli.
不能参加你的婚礼，总应该打个电话吧？
Tunapasa angalau kuweza kuwa makini na mambo yote yafanyike katika muda sasa hivi, yani bila kuchukua muda zaidi.
他说情况他
Zaidi ya hayo, unatakiwa kuangalia ni kitu gani kinachotakiwa kifanyike sasa. Dada yuko kana kwamba ameshikwa na butwa. Mtaalamu anapiga simu, lakini ndio pale sasa simu ilidondoka, afu betri pia ikiwa imetoka katika simu, manake simu haiwezi tena kuita.
请稍后再。
Namba unayopiga ipatikane kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye.
Please try again later.
Jamaa anajisikia fedheha, huzuni zinamzidi kweli kweli.
打了不通，
Simu hajawasha mpaka sasa, ina maana kwamba siwezi kumfikia kwa sasa hivi. Ilibidi mshikaji akae hapa endelee kula nyama kidogo.
人生呢？
Vipi, tukuongezee zaidi mkubwa?
小姐，
Tafadhali bana, hautaki kulia zaidi.
小山东少爷，
Utalia mpaka lini? Lakini unatakiwa uweze kupuuzia baadhi ya mambo, uwe sawa kwanza.
管你的。
Hiyo itakusaidia sana.
暂时委屈你了。
Samahani kwa usumbufu kwa muda huu, lakini nyumba yangu ni ndogo, imeharibika, lakini itatufaa.
我家又破，
Tutaishi hapa katika kipindi chote.
先，
Hisen.
小姐，
Ndiyo miss.
以后叫我心蕾吧。
Kuanzia sasa usiniite miss tena. Dada alimwomba kuanzia sasa ni kwamba asimuite miss tena. Lakini jamaa ambaye alikuwa ndio muoaji sasa wa kabibie kanaitwa Kainseni
的事还没有解决呢。
anasema bado kila kitu hakijakamilika mpaka sasa,
还担心这种事情啊？
na bado una wasiwasi kuhusiana na mambo yaliyotokea. Inabidi ujue unatakiwa kufanya nini katika wakati huu.
你知不知道？
Iko njia peke yake ya kuweza kufikiria zaidi.
星期就跟韩家小姐订婚吧。
Wiki ijayo itakuwa ni muhimu sana.
好吧，赵阳的投资计划
Endelea na mpango halisi ya uwekezaji mwanangu.
在啊。
Kwa sasa ni familia ya Han ambaye inaonekana imekwisha kupotea.
向东，我跟你去。
Shanghai, tutakaa hapa lakini siku ya kesho tutaweza kuondoka ikiwezekana.
向东，不是老你，
Shangtai mwanangu, haimaanishi ni baba kwamba asiyekuwa na moyo, hapana. Mimi pia ni mwasirika.
我去坐牢吗？
Unaweza ukavumilia kuona, lakini nahitaji uende.
会那么严重？
Mimi nitakwenda gerezani. Uko serious mzee? Hey, dingi kwanza anaema.
尚东，你爸爸这么做一定
Shangtu, baba yako alifanya makosa, pengine hana chaguo.
的啊。
Inabidi tu kubali, kubali mwanangu, kubali katika hilo.
你想怎样随便。
Nyote fanyeni kile mnachohitaji nyinyi. Mimi wala sina point yoyote ile ya kuweza kuzungumza katika chochote kile. Mnaweza mkafanya mnavyohitaji.
心蕾，我对不起你。
Sasa mshikaji ni kwamba anajisikia vibaya kweli kweli. Kuna namna mambo yameharibika mazima. Sasa tunatoka moja kwa moja mpaka hapa nje alikokuweko bidada huyu hapa. Alikuwa akiitizama nyumba hii kwa mbalimbali. Tena alitizama kweli kweli. Anakumbuka namna, anasema nataka waridi nyingi zaidi. Maisha yalikuwa mazuri kweli kweli, kifungua kinywa cha samaki. Nataka niweze kuleta chini mti mkubwa huu hapa. Dada nakumbuka alivyokuwa akiishi zamani, lakini kumbukumbu za kale zinamtoweka. Afu ndio pale sasa geti la nyumba hii linapofungwa moja kwa moja. Ilibidi basi wakubali kuondoka kwa sababu tena hawana makazi ya kukaa. Mambo tayari yamekwisha kuharibika katika viwango vikubwa, na hii inakuwa ni changamoto kubwa kwa upande wake. Inasikitisha sana, lakini sasa atafanya nini? Hali tete Taban, yani mpwimbwi ndio huu. Alifika basi katika nyumba ya udada, anasema hiki ni chumba changu, utaishi hapa, jisikie huko nyumbani.
睡在床上，
Unaweza ukalala kama utahitaji, lakini pia unatakiwa kuwa free tu.
床单也换过新的了。
Cha msingi ni kwamba usiwe na wasiwasi. Anamwambia Haisen, asante, umenisaidia mimi, asante bana.
小姐，我们去找上
Basi tafadhali tukamtafute mwalimu mdogo Shangtang, ni muhimu tukamtafute, pengine anafikiria sana kuhusiana na wewe.
别的办法了。
心蕾，他还好吗？
小姐目前还好，只是家里被查封了，我暂时只能安顿她住在我那儿。
Kwa sasa naweza nikapanga kitu kitakachokuwa muhimu.
知道目情况
Najua hali ya sasa iliyokuweko, lakini pia itakuwa ni vigumu kwa msichana huyu ambaye yani da
不，
谢谢，麻烦你转告心
Haisen, tafadhali mwambie Hasirin, mwambie nampenda yeye pekee katika maisha yangu mimi.
蕾只爱他一个人。我要跟韩氏企业的现金订，
Nataka kumwambia, nataka kuambatana naye pia kwa sababu nampenda peke yake kwenye hii dunia.
是我对不起他。
Mimi ndiye mtu ambaye nilikuwa nimemuumiza mimi.
Dada anajikuta michozi inazidi kumbubujika zaidi. Lakini sasa mshikaji wetu hapa pangu pakavu kajamba nane tia mchuzi huko mtaani. Dada anatembea katika masikitiko mazito kweli kweli. Lakini mbele pale mshikaji anatupa macho yake. Baada ya kutupa macho tu anamwona mwamba huyu hapa.
别上，
Mwamba anamwona binti. Anasema je, amenisahau?
别他，不关我的事。
Baada ya yote hii sio busara, lakini sio biashara yangu, acha nicheze mbele. Lakini mshikaji alitaka kuondoka pale pale, moyo unamwambia hapana, utafanya vibaya. Ilibidi akamzingira dada huyu kwa mbele kabisa.
怎么了？
Nini?
发生什么事啊？
Nini kimetokea?
没有啊。
Hakuna chochote. Kwani naonekana vibaya?
不会啊。
Hapana. Dada akacheza tena mbele. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa kila anapopiga hatua, nini mbona unifuata bana?
干嘛？
我哪有跟你啊？
Sikufuati wewe. Mimi naenda huku bana. Hebu usinisumbue mimi. La. Jamaa akaendelea kumfuata bidada taratibu. Sasa mambo inakuwa ni ngumu kweli kweli.
我带你去兜风好不好？
Vipi? Nikupeleke matembezi kidogo kama utojali? Jamaa ilibidi ajiongeze kama mwanaume like nia kani DJ. Sasa akambeba binti basi pale katika hilo Phoenix.
哎，我唱歌给你听好不好？
Anamwambia nitakuimbia kama utojali, nyimbo nzuri utaipenda rafiki yangu kipenzi, sikiliza nyimbo hii.
歌来问候你，有什么事情啊情啊情我能够帮助你，在春天
Dada anajikuta analia mno.
啊秋天和严冬，我顶啊顶啊顶，灵啊灵啊灵，你心啊心啊心欢喜。
Dada alijikuta analia mno.
好，我要加速。
Oya, mbona unaonekana unalia bana, hebu nishike hivi usije ukadondoka. Mshikaji anaendesha, dada analia hapo nyuma. Kasi ya hatari. Ameamua kumtoa binti out kidogo ili binti kidogo akapate furaha inayotakiwa kupatikana kutoka kwake. Huhu! Sasa wakati mbele gari nakuja kasi mzee. Hey! Kurukutanta mantetere. Baiskeli inaonekana imeruka upande wa pili. Jamaa anaonekana upande mwingine. Dada yuko wapi?
你们怎么样？
Huyu hapa. Vipi, uko sawa ise?
没受伤？
Haujaumia?
谁叫你加速？
Nani alikuambia harakishe bana?
别走！
Eh?
是你害
Yote ni makosa yako panya wewe. Dada nalia. Haijalishi.
像这么打扮一点都不像你啊！
Kwani utakuwa kunilipa namna hiyo bana? Dada kilio ni kikubwa. Alilia mpaka kalia tena. Hata kama umeanguka unapasa kucheka. Unajua? Dada alijikuta analia kilio kipya. Kilio kilichopitiliza. Mambo ni magumu. Sasa matembezi yaliendelea sasa tu katika majira ya night. Walifika mpaka hapa.
你现在。